Ni mwema kanisa watu wote. Swali langu linahusu kile kipindi cha asubuhi shule ya Sabato. Tulikuwa nazungumza kuhusu uhusiano uliopo kati ya nafsi, roho pamoja na mwili. Sasa mimi swali langu nilijenga pale kwamba kwa mfano kama mtu anapokufa, iza bado yuko na nini hospitalini au ameshafika pale nyumbani, watu wanalia. Na kipindi cha kwenda kumsikia sasa huyo marehemu, kwa sababu majina yanabadilika, wengine wanaita marehemu, si wengine, yani majina mengi mbalimbali. Sasa kipindi cha kwenda kumstiri yule marehemu watu wanalia sana. Sasa swali nikajenga kwamba je, wanachokilia kwa muda huo ni kipi? Kwa sababu kama ni mwili bado wanao pale hivi, kama yani kuona wanao kama kwenye jeneza wanaona kwamba mwili huu hapa hivi, lakini watu huwa wanalia sana. Kwa hiyo kipi ambacho wanakilia zaidi? Swala la kwanza. Swala la pili, sio mbali nimeona. Lakini swala la pili iko hivi kwamba kuna, hebu mwenye Biblia afungue kwamba ile nanili Mathayo 20 na ngapi? Mathayo 25 fungu la 41.
25:41
25:41.
inasema, kisha akawaambia na wale waliopo mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Sawa, sasa hapo swali langu nimejenga kwamba yani nanilia waliwaambia kwamba waondoke pale walipokuwa wameketi waende kwenye ule moto wakao milele. Lakini pia ukisoma hata Ufunuo 20 fungu la 10 nenyewe inazungumza kuhusu hivyo hivyo kwamba ziwa liwakalo moto. Sasa swali langu ni kwamba ziwa liwakalo moto ni nini, au nini maana ya ziwa liwakalo moto? Asante.
Asante, asante sana. Bila shaka maswali haya mawili yameeleweka, kwamba tukianza na la kwanza kwamba mtu amekufa, mwili huo hapo, awe labda yuko Bugando, watu wakishaletewa tu taarifa kwamba kafa, watu wanaanza kulia. Lakini baadaye sana sana anapoletwa sasa, yuko nyumbani, mwili uko nyumbani, watu wanauona mwili huu hapa, lakini watu wanalia sana. Kinachowafanya walie ni nini? Kwa sababu mwili si huu hapa wanauona. Kinachosababisha sasa mtu alie ni nini? Nani ana majibu? Nani ana jibu la hapo? Akina mama waga mnaliaga sana, hebu mtusaidie. Wanawake waga mnalia sana kwenye misiba. Mnalia sana. Kinawaliza ni nini? Mwili huo hapo mnauona. Sasa kinachowafanya mlie sana hasa ni nini? Ingelikuwa msaada mkubwa sana kwenu kwanza kutoa majibu hayo. Eti Happy, karibu Happy.
Bwana ni mwema wakati wote. Mimi najibu jinsi ninavyoelewa. Sisi tunavyolia kwa sababu mwili sawa uko hapo, kwa sababu ameondoka, bado tunampenda kama watu, yaani katuacha, bado tunafanya nini? Tunampenda. Kwa hiyo
Si huyo hapo
si ndio huyo hapo, lakini sasa haongei na sisi, amelala.
kwamba kinachowafanya mlie kwamba kawaacha, japokuwa huyo hapo mwili huo hapo, lakini kawaacha. Aha. Ni kweli, yaani kinachomfanya mtu alie kwamba yule mtu hayupo, kama tulivyojifunza tu kwenye Kwenye hayo mambo mangapi? Matatu: roho, mwili na nafsi. Sasa mtu hayupo, kilichopo ni mwili, na huo mwili sasa, kwa vile mtu hayupo, umelala tu, haujitambui wewe, hata ukiupiga ukiuchapa, si unaona na Wahindi mpaka wanachomana moto, yani maiti zinachoma moto, wanachoma hilo li mwili halijitambui, hata haliwezi likasema kwamba mbona mnanichoma, linateketea mpaka linakuwa majivu. Kwa hiyo kinachowafanya wanawake au watu walie, kwa sababu huyo mtu aliyekuwa naishi nao hayupo sasa. Walikuwa wanampenda, walikuwa wanafanya mambo mengi na kadhalika, hayupo sasa, kaondoka huyo mtu, ile pumzi ya uhai imemwondoka, imetengana na mwili. Kwa mwili tayari unaitwa ni maiti, haijitambui. Kwa kumbe yule mtu sasa mwenye ufahamu, mwenye utambuzi, mwenye maamuzi hayupo. Hayupo. Kwa huyo ndio wanayemlilia. Unaona, lakini ni mwili huyu, ndio maana wanasema mwili wa marehemu, marehemu yuko, mwili wa marehemu uko wapi? Mwili wa marehemu umeuweka wapi? Kwa hiyo yule marehemu hayupo, ila haka kaneno marehemu labda nako tukaweke vizuri ili muelewe mnapokataja kwenye matumizi yake huko kwenye jamii huko. Neno marehemu limeletwa na Wakatoliki katika dunia hii, katika ulimwengu huu, neno marehemu. Ila kabla ya kuwepo fundisho hilo, ukisoma Biblia nzima watu waliokufa hutakuta mstari wowote umeandikwa marehemu. Mtu anapokufa anatajwa tu kwamba mtu akafa. Kinachobaki hapo ni maiti. Naona akina Ibrahimu akafiwa na Sara, nasema akaenda akanunua shamba ili amzike maiti wake. Unaona Biblia ndivyo inavyosema, haisemi kwamba ili amzike marehemu wake. Ili amzike maiti wake. Kwa hiyo mwili huu mtu anapoondoka, anapotengana na mwili, mwili unakuwa mfu. Kwa hiyo mwili unageuka jina, unakuwa nini? Maiti. Maiti ni kitu kilichokufa. Sasa marehemu limetokana na neno hili kwamba katika fundisho la Wakatoliki kwamba mtu anapokufa, wanavyojifunza mpaka hivi tunavyoongea ndivyo wanavyofundishwa kwamba mtu anapokufa alikuwa ni mshirika wa kanisa hivi, anapokufa yawezekana amekufa kwa vile mwanadamu ana madhaifu ya kukosea kosea na kutenda tenda vidhambi, lakini yumo ndani ya kanisa, lakini katika safari yake ya imani anaweza akafika sehemu akateleza akatenda dhambi na kadhalika. Hivyo akitokewa sasa amekufa, Wakatoliki wanafundisha roho yake inapotengana na mwili inapelekwa sehemu maalum inayoitwa purgatori. Pale purgatori ni sehemu ya kutakasia dhambi ndogo ndogo, yaani ili mtu huyo sasa afae kuingia mbinguni, afae kurithi uzima wa milele mbinguni, anastahili sasa atakaswe zile dhambi ndogo ndogo, afanyiwe ukarabati huo, baadaye afanye nini? Astahili. Sasa anapokuwa sehemu hiyo purgatori, anatakaswa dhambi ndogo ili, yani hiyo kazi inasema inaitwa kurehemiwa, rehema, yani ili apate rehema ahame sasa kutoka purgatori aingie wapi? Mbinguni kwa Mungu. Kwa hiyo eneo hilo linaitwa sehemu ya rehema, arehemiwe. Hivyo sasa Wakatoliki wanafundisha kwamba mtu anapokufa ile roho yake inakwenda sehemu ya rehema.
Kwa hiyo mwili huu sasa unaitwa mwili wa marehemu, yaani marehemu yuko kwenye rehema, kwamba huyo mtu aliyetengana na mwili yuko kwenye rehema. Kwa hiyo jina likaja eti ni marehemu sasa, kwamba mwili wa marehemu. Marehemu huyo kumbe ni roho iliyo kwenye sehemu maalum ya rehema. Hilo ndio fundisho la Wakatoliki. Ndio maana leo limetawala sana katika jamii. Mwili wa marehemu, marehemu amekufa lini? Unaona, marehemu atazikwa lini? Mwili wa marehemu utazikwa lini? Hiyo ndio slogan iliyopo. Kwa hiyo wanafundisha hivyo, jambo ambalo watu wa imani, watu wa Biblia, watu wa neno la Mungu, tunapojifunza swala la mtu anapokufa inatokea nini, tunalikataa hilo fundisho la kwamba eti roho inaenda purgatori ili kwenda kushughulikia dhambi zile ndogo ndogo ambazo mtu anapokufa kabla hajazirekebisha au hajaziondoa katika maisha yake, ziende zikashughulikiwe na Mungu ili apate akae sehemu fulani apate rehema, arehemiwe. Na hawa aliowaacha huku duniani ambao ni waumini wenzake, kama ni kanisa, kanisa alilokuwa anasali, viongozi wanawaambia waumini wengine sasa watoe sadaka maalum kwa ajili ya kumwombea huyo ndugu aliyeondoka, moyo roho hiyo iliyo kwenye rehema, Mungu apate kuirehemu kupitia sadaka hizi. Kumbe tulipoendelea kujifunza sana na kuangalia muktadha huo, tukagundua ya kwamba kumbe Wakatoliki, viongozi wa Kikatoliki ni wajanja sana. Lengo lao ni kujipatia sadaka. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba wewe uliyefiwa kwamba toeni sadaka kwa wingi ili roho iendelee kurehemiwa mahali kwenye eneo la rehema, arehemiwe, toeni sadaka. Kwa hiyo familia, ndugu na jamaa wanatoa sadaka nyingi, wanatoa sadaka mamia, maelfu, ili dhambi ndogo ndogo zipate kusamehewa za huyu mtu. Kumbe ilikuwa ni namna tu viongozi, yani kanisa kupitia viongozi wake wanataka tu nini? Mapato. Na Wakatoliki wamejipatia mamilioni ya pesa kupitia sadaka za namna hiyo. Sasa wewe, kwani wewe ukiambiwa kwamba ndugu yako toa sadaka ili arehemiwe, nani apendi kwamba ndugu yako aende mbinguni? Si utatoa kabisa, hata kama ni milioni 10 utatoa ili asamehewe, atakaswe, baadaye aende mbinguni. Unaona? Sasa huwaga tunakuja na maswali ya kuwauliza kwamba kama mtu akifa anaenda purgatori, yule aliye safi anakwenda moja kwa moja mbinguni, lakini ambaye bado alikuwa na vidoadoa vya dhambi anaenda purgatori ili akatakaswe, apate rehema, baadaye aende mbinguni. Sasa Yesu anakuja kufanya nini duniani mara ya pili? Anakuja kufanya nini? Kwa sababu ujio wa Yesu ni kuja kuchukua watakatifu wake. Anakuja kuwachukua watakatifu waliokufa na atakao kuwakuta wakiwa hai. Huo ndio ujio wake, awachukue aende nao mbinguni miaka 1000. Sasa kama watu walishakufa wako mbinguni, anakuja kufanya nini sasa? Anaijia akina nani? Labda kama wangelikuwa wanasema kwamba anakuja kuchukua tu wale atakao wakuta hai, labda hapo sasa tungeliwauliza mambo mengine. Lakini sasa neno la Mungu linasema kufumba na kufumbua, wale waliolala hatutawatangulia kumlaki Bwana hewani. Ndio neno linasema. Sasa kama hawa ambao walishakufa wanafufuliwa, kwa nini wafufuliwa wako mbinguni tayari? Unaona Wakatoliki ambao wanavyofeli katika mafundisho yao, kwa kweli wanafeli sana katika mada hiyo. Kwa mtu anapokufa mwili unazikwa, Ule uhai ambao Mungu aliutoa ili umfanye mtu kuwa hai, huo ni uweza wa Mungu. Yaani ni uweza wa Mungu. Huo uweza ndiye unaoumba. Kwa ule uweza Mungu tena akisema, ewe uliyelala makaburini, inuka, mtu anainuka, kwa sababu ni uweza wa nani? Huo uweza wa Mungu ndio tunaoita ni roho, lakini si kitu kinachoonekana kwamba kina hicho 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 kinatembea hicho hicho. Ni uweza. Ni uweza ambao haufikiriki katika akili ya kibinadamu. Ni uweza wa kimungu. Mungu aweze kufanya jambo lolote analotaka liwe. Hiyo ndio yani ule uwezo wa Mungu ndio tunaita roho. Kwa neno linaposema nayo roho kumrudia yeye aliyeitoa, inamaanisha ni ule uwezo wa Mungu wa kuumba. Mtu anapokufa, ile pumzi ya uhai ambayo ndio Mungu mwenyewe. Basi tunaposema inamrudia ni kusema kwamba iko mikononi mwa Mungu tena, anaweza akaumba tena, akamuumba tena kumrudisha duniani. Unaona, hiyo ndio roho tunayoisema roho. Tena Biblia inasema ni pumzi. Sasa kama ni pumzi, si ni kama hewa? Ni kama hewa hivi. Leo tukiambiwa kwamba sasa hivi kuna kahewa kanapuliza puliza, kana upepo kanapuliza. Akikwambia mtu kwamba unakaona, utasema ndio nauona upepo. Lakini si una nguvu, unaweza ukaezua hata mapaa ya majumba na kadhalika, na yani upepo una nguvu. Sasa jiulize kwamba huo upepo ni kitu gani? Unaona, ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wa Mungu. Yaani mwanadamu huwezi hata ukafikiria kwamba huu upepo unatoka wapi. Unaona, huo ndio uweza wa Mungu. Ile pumzi ni pumzi kama upepo, pumzi ndio roho. Biblia ikatuitia, ikatupa neno roho, kwamba roho inatoka, ni pumzi ya Mungu, uweza wa Mungu. Kwa hiyo siku ya mwisho huo mwili uliolala sasa ukafukiwa ukawa udongo, Mungu anapokuja atasema, ewe uliye kaburini, inuka, simama tena utoke humo. Huo mwili utaumbika tena, utatoka. Kumbe kilichoutoa huo mwili ni kitu gani? Ni ule uwezo wa nani? Wa Mungu tena wa kusema, ewe uliyemo humo, toka. Hiyo ndio roho. Unaona? Kwa hiyo mambo mengine hayana majibu sana yaliyonyooka vizuri kwa akili ya kibinadamu, lakini tutapata majibu sahihi kabisa tujitahidi tukifika wapi? Mbinguni. Yaani kila majibu sasa yatakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo swali la kwanza namba 1 hilo la kwamba wanayemlilia nani? Wanamlilia yule mtu ambaye hayupo sasa. Huo mwili hauna faida yoyote kwa hao, kwa sababu wanajua tu hivi punde tunaenda kuzikwa. Unaona? Kwa hiyo hawana faida nao tena huo mwili, ila wanachokililia ni ile nini? Ile yule mtu aliyetoka, ile pumzi ya uhai ambayo ndio inaona, inakimbia, inacheka, inalia. Hiyo mwili tu ni kitu cha kutumikishwa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Askofu, naona ulikuwa na mkono hapo.
Nitaka niongezee tena hapo kidogo. Nani? Sasa. Au tayari umeshaelewa? Bado? Bado nini?
Nataka niseme hivi kwamba amesema kwamba tunachokilia kwa pale ni mtu. Sasa tukishasema mtu stari yupo hai, sasa huyo
Rudia tena.
amesema kwamba yani tunachokilia kwa muda ule kwamba si nani, yani mwili wa marehemu si uko pale hivi, na huyo mtu tayari ameshakufa, maana hiyo nafsi imeshaondoka, yani vimeshatofautiana nafsi na roho. Sasa yeye amesema kwamba tunayemlilia pale ni nani? Ni mtu. Sasa kama ni mtu, maana mtu si bado yuko hai, sasa yuko pale.
Basi asante. Hamjaelewana tu, amekujibu vizuri, labda hujafuatilia vizuri. Hajasema ni mtu. Hajasema kama ni mtu ndio wanamlilia. Amesema mwili. Sema mtu akawa nafsi hai. Ndio huyo ndio anaitwa nani? Mtu. Nafsi hai. Kwa askofu hapa amejibu, amesema ni nini? Mwili wanaoangalia pale, kwa sababu hauwezi kaongea, hauwezi tena wakawasiliana kama mwanzoni. Wanapokumbuka walivyokuwa wakiongea, wanatembea pamoja, wanakula pamoja, wanafanya mambo mbalimbali pamoja. Sasa wakifikiria hawatamuona tena ndugu yao. Hiyo ndio inafanya sasa? Hiyo ndio inafanya watu wanalia msibani. Wanalia kwamba sasa ndugu yao tena hawatafanya tena, hawatamuona tena kwenye ulimwengu huu. Sasa hiyo ndio inafanya watu walie. Hiyo. Japokuwa hapa kuna mambo mengi kama nilivyosema askofu. Kuna mambo mengi sana hapa, vitu vingi huwa vinachanganywa sana. Kwamba hata ukisikia hata watu kwenye msiba wanasoma historia ya marehemu, wanasema marehemu aliugua, marehemu akapelekwa hospitali. Marehemu aliugua, marehemu akapelekwa hospitali, marehemu akaenda akalazwa. Hivi marehemu anaweza akalazwa? Marehemu akapewa dawa akatumia, lakini hazikumsaidia. Marehemu akafa. Sio mnasikia hivi kama kwenye nani? Hamjakusikia jambo kama hilo kwenye msiba, watu wanasoma historia. Unaomba kwa kuangalia tu, tunatulia tu mambo yafanye nini? Yapite, tuendelee na mambo mengine hapo mbeleni. Kwa vitu vingi huwa vinafanya nini? Huwa vinavurugwa sana kwenye maziko pale. Sawa, jambo la hilo huwa linavurugwa sana. Lakini pia jambo lingine nataka niongelee pia hapa, hilo hilo la kulia. Wanalia kama tulivyojibu hilo swali lako kwamba wanalia kwa sababu ndugu yao tena hawatawasiliana naye, hawatamuona tena, hawataongea tena naye kama walivyokuwa wanaongea mwanzoni. Hiyo wakikumbuka ndio sasa wanafanya nini? Wanalia. Sasa kwenye kulia pia hapa pamegawanyika tena makundi fulani. Siku hizi huwa naona kanisani wanazuiwa watu kulia, yaani kwenye imani wanaambiwa sisi ni watu wa Mungu, waga hatulii. Wangapi kusikia hivyo? Nyinyi mja kusikia wengine? Hamendagi msibani nyinyi mna matatizo. Nyinyi hamendagi msibani nyinyi. Sawa jamani? Wanaambiwa msifanye nini? Msilie, sisi ni watu wa Mungu, sisi ni Wakristo, waga hatulii. Unaambiwa hivyo. Na wewe unaangalia sana, yani niliona juzi hapo kuna msiba mmoja ulitokea, ulikuwa mkubwa sana. Ulitokea tu msiba mkubwa wa taifa. Yule mama mimi nilimsifu. Nikasema yani ningekuwepo mahali pale hata ningempa zawadi. Yule mfiwa. Sasa kama nilivyokuwa sasa nilikuwa sasa naongea sasa. Mwili sasa umetolewa wapi? Hospitalini, sasa umeletwa nyumbani. Wa mume wake amekufa. Mama sasa akaenda kwenye jeneza pale, anafanya nini sasa? Analia, anashika hivi na hivi. Wakamfuata pale watu. Nyamaza, nyamaza. Niliona kafanya nikasema safi, huyu mama ndo anajua. Nikasema safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sema yani tena ungekuwa hata Mungu yuko mahali pale, ungewafanyia kabisa wote hapo. Ungewacheza kabisa wote wakafanyia angalau. Wakasimama mahali pale. Mimi wachukia sana. Mimi mwenyewe nachukia namba moja. Wachukia sana. Kwa hiyo nataka niwaambie kidogo kwa siku ya leo. Mtu akifa, jambo la kwanza ni haki ya watu kulia. Jambo la kwanza. Yaani ni nini? Ni haki ya watu kulia. Wewe wapagani, wewe wa Kristo. Mtu akifa ni haki ya mtu, ni haki ya watu, ni haki ya ndugu, ni haki ya marafiki, jamaa kufanya nini? Kulia. Na sio kulialia, kulia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Biblia.
Mengine ni upagani. Unaona mengine ambao unafanyika ni upagani. Usilie, sio nini? Yule mama nilimwangalia mpaka yani kusema si mama na wewe mama unanifaa kabisa. Haya anamwambia yeye angalia mwili ndio umewekwa hapo. Mwili wa nani sasa? Ndio umewekwa mahali pale sasa, mwili umeingia pale nyumbani. Sasa ndio sasa hiyo inaitwa kuomboleza. Ameenda kuomboleza kwenye nini? Kwenye jeneza la nani sasa? La mwili hapo. Watu wanamwambia nyamaza, sio nini? Kwa sababu yeye hebu simfikirie. Kwa hiyo angefanya nini kwa mfano eti? Angeweza kucheka. Kwa mfano angecheka. Au angefanya nini tu? Angekaa kimya. Tena hao hao wanaangalia hata alikuwa halii. Tena hao hao hata alikuwa halii, alikuwa ameamina. Mama hata halii yani. Hapo labda ndio yale aliyehusika. Sio mama hata watu kulia halii. Wanadamu wabaya sana hao wanadamu hao. Sasa iko hivi. Fungua kitabu cha Yeremia 22:18. Soma hapo. Yeremia 22:18. Soma hadi pale. Biblia inasema nini?
Yeremia 22:18 inasema, basi Bwana asema hivi katika habari ya
Naam. Basi Bwana asema hivi. Ni Bwana anayesema hapo. Bwana, usiseme maneno ya mtu, usikie ya Bwana. Bwana asema hivi.
Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hawatamuombolezea wakisema
Katika habari ya Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hawatamuombolezea. Sio kwa makini. Yaani yeye amenyimwa haki ya kufanya nini?
ya
Ndio rangi yangu. Amenyimwa haki ya kufanya nini?
kuliliwa,
Ya kuombolezewa. Nimesema ni haki ya mtu kuombolezewa, ni haki ya mtu kuliliwa. Ukiona uliliwi, wewe una matatizo. Ukiona uliliwi, wewe nini? Una matatizo kwanza. Hamjawahi kusikia mtu mwingine anakufa watu wanasherehekea? Hamjawahi kuona? Watu wakarukaruka wakasherehekea. Maana sasa wamekuja kuna kinyume. Kinyume kabisa sasa, kinyume ambapo haitakiwi kuwa hivyo. Sasa ndio Mungu anamwambia kwa habari ya Yehoyakimu mfalme wa Yuda, hawatafanya nini?
hawatamuombolezea wakisema, ah, ndugu yangu,
Hawatamuombolezea wakisema. Sasa hapo ah, ndugu yangu, maana hawatamlilia. Wakisema ah, ndugu yangu. Endelea kusoma.
ah, dada yangu, wala hawatamlilia wakisema,
Ah, dada yangu. Wala hawatamlilia wakisema ah, bwana wangu, ah, utukufu wake,
ah, bwana wangu, au ah, utukufu wake, atazikwa maziko ya punda.
atazikwa maziko ya punda. Punda ndiye ambaye hafanyi nini? Haliliwi. Na huyu Yehoyakimu mfalme wa Yuda amenyimwa haki ya kuliliwa, maana alimwasi nani? Alimwasi Mungu. Alimwasi Mungu, ndio maana anaondolewa ile haki ya kuliliwa, azikwe tu kama punda. Hiyo jambo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli wa pili 3. Fungua mahali pale. 31 na kuendelea. Samueli wa pili 3:31 na kuendelea.
Inasema,
Haki ya kuliliwa, soma.
kisha Daudi akamwambia Yoabu
Kisha Daudi akamwambia Yoabu jemadari mkuu wa jeshi
na watu wote waliokuwa pamoja naye,
na watu wote waliokuwa pamoja naye, lalueni nguo zenu mkajivike nguo za magunia, mkafanya nini?
rarueni nguo zenu, mkajivike nguo za magunia, mkamlilie Abneri, mkamlilie Abneri.
Mkamlilie Abneri.
Naye mfalme Daudi akifuata jeneza.
Naye mfalme Daudi akapata nini? Jeneza.
Wakamzika Abneri katika Hebron.
Wakamzika Abneri. Endelea kusoma.
Naye mfalme akapaza sauti yake akalia,
Na yeye mfalme mzima akapaza sauti yake akafanya akalia.
akalia kaburini kwa Abneri.
Akalia kaburini kwa nani? Leo kaburi la marehemu naambiwa ni ibada ya mizimu. Sio unasema kuna vichungaji sio hata mjui Biblia. Mtu asije kulia kaburini ni laana. Pumbavu wewe. Bwana anachukiaga sana kwa kweli. Unajua mtu anapisa nini? Biblia kijinga kijinga. Kwa wewe ni zaidi ya Daudi. Wewe mchungaji hata habari yako ya Biblia kwanza hata haijaandikwa. Yaani wewe jina lako kwenye Biblia hata halimo. Sikia Sikia nikupatie Biblia ambayo haijagoshiwa sasa. Akapata nini jeneza na akawaambia watu, mlilieni nani? Abneri. Anawaambia, na mfalme mwenyewe akalia. Na akaenda mpaka kaburini akalia, ambapo leo kwenye kaburi ni upagani. Kwani waambie kuna watu wanaenda kuhiji kwenye makaburi ya wakina Ibrahimu kule Israeli. Na makaburi ya baba wa imani mengi mengi, wanakwenda kwenda kuhiji huko, wanaenda kutembea huko. Lakini hao hao ukienda kwenye kaburi la babu yako unaambiwa wewe ni mpagani, mpagani mwenyewe. Soma Biblia inavyosema.
Inasema akalia kaburini kwa Abneri, nao watu wote wakalia.
Naam. Akalia kaburini kwa Abneri na watu wote wakalia.
Ndipo mfalme akamwombolezea Abneri
Akamwombolezea Abneri akasema, sisikika kwa sasa, vifo misiba pia huwa kuna maombolezo.
akasema, ilimpasaje Abneri kufa?
Kuna watu ambao wanajua kulia bwana. Mimi wale watu huwa wananibariki sana kwenye misiba. Mama yuko wapi? Hayuko hapa. Wanyilamba bwana, Mungu awabariki. Unajua kuomboleza. Biblia imesema, Biblia imeandika, wako wanawake wanajua kufanya nini? Kulia. Simaandika hivyo. Wanyilamba wana wanajua misiba bwana, Wanyilamba na Wajaluo na Wajita. Wanajua bwana wala. Wanyilamba, Wajaluo, Wajita. Hata muda huu kuna msiba tunasubiri msiba. Kuna mtu amefariki juzi huko. Kuna mtu amefariki kama wiki mbili. Msiba ni mwezi wa ngapi? Wa 9 wa Wajaluo. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukweli, is true story. Yaani msiba ni tarehe 3 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9. Ila amefariki mwezi wa ngapi? Wa 8. Kwa msiba sasa tarehe 9 mwezi wa ngapi? Wa 3. Maana sasa wanafanya nini sasa hivi yani? Wanafanya tu maandalizi tu, maandalizi tu, wanafanya tu maandalizi tu. Bwana Yesu asifiwe. Soma sasa, wanaomboleza sasa, unaona wanaomboleza. Ndio sema Wanyilamba wanafahamu. Siku moja nienda kwenye msiba wa Wanyilamba. Wamejipanga mstari hapa, wamejipanga hii mstari. Unaona? Wanawake analia huyo, wanapokea tena huyo, anapokea tena. Sasa wanataja sasa nini sasa? Wanapokuwa wanalia wanafanya sasa? Wanataja yale manini? Matendo alikuwa akiyafanya nani? Huyo mtu, huyo marehemu sasa. Unaona? Lakini tunaambia marehemu sasa sio la kuzoea sana. Bwana Yesu asifiwe. Imeasiliwa tu hilo neno. Unaona? Wanalia sasa, tangiwane. Mama ameniamsha leo hayupo hapa. Unaona? Wanapokeza tena namna gani? Mwingine tena anachukua tena, anataja maneno sasa. Alikuwa anafanya matendo yote anafanya, anayataja. Hiyo ndio inaitwa kufanya nini? Kuomboleza. Kwa sababu Biblia yote yameandikwa hayo. Ndio maana nakwambia hao ni congratulations yao. Kwa sababu kwa nini yameandikwa hayo? Soma hapo, endelea kusoma.
Ilimpasaje Abneri kufa afavyo mpumbavu?
Sasa unaona sasa anataja sasa. Ilimpasaje Abneri kufa kwa sababu alipigwa tu nini? Kisu. Na Yoabu. Jemedari wa jeshi la Daudi. Yoabu mwana wa Seruya akampiga nini? Kisu. Sasa anasema ilimpasaje hapa sasa anataja sasa. Analia huko anataja. Ilimpasaje Abneri kufa afanywe nani mpumbavu?
Mikono yako haikufungwa, wala miguu yako haikutiwa pingu.
Mikono yako haikufungwa. Sasa anataja nini sasa? Unaona sasa hapo? Anataja matendo ya nani? Ya Abneri alipokuwa, kwa sababu pia Abneri alikuwa jemedari wa jeshi la nani? La Sauli. Sawa? Kwa anataja sasa alipokuwa anafanya alipokuwa yuko hai. Huyu wewe ulikuwa shujaa sana. Mikono yako haikufungwa, ulikuwa shujaa. Endelea kusoma.
Anasema aangukavyo mtu mbele ya wana wa uovu, ndivyo ulivyoanguka.
Ndio, ndio. Ndivyo.
Na watu wote wakaongezeka kumlilia.
Na watu wote wakaendelea kumulilia.
Wakaja na watu wote wamshurutishe Daudi kula chakula.
Wakaja wengine kama waleo ambao walikuwa wanamwambia yule mama nyamaza, nyamaza, nyamaza. Wakamwambia pia walikuwa kwa hata zamani watu wa hivyo. Wakamfuata Daudi, soma hapo.
Wamwambie Daudi kula, yani wamshurutishe Daudi kula chakula,
Wakamwambia Daudi nyamaza, kula chakula sasa, nyamaza kula chakula.
ukalipo bado mchana.
Ndio.
Lakini Daudi akaapa akasema,
Akaapa akasema Mungu na aniue.
Mungu anitendee vivyo na kuzidi, nikionja mkate au kingine chochote kabla lichwapo jua.
Ndio tafasiri yake. Siwezi kula. Sasa sifiwe. Sasa unamwambia kula basi kidogo, hawezi kula. Leo waliaji wa leo pia kuna vile vya kuigiza. Pia au pia nishawaona watu fulani.
Wanaenda askofu wanaenda wapi? Msibani. Hasa wamekaribia kufika msibani, sasa wanasema tumekaribia. Wanamuuliza bado kidogo. Twende, wakaendelea kutembea tena. Nilikuwa nao, unaona. Twegera, unaona. Wanasema twegera, tuanze. Tuanzishe. Anasema sasa kweli hapo kuna kulia kweli hapo eti? Kuna kulia kweli hapo? Tulianzishe. Wakiona nyama tu wa aibu, kimya. Hata kile kinafanya kinaishia hapo. Lakini Daudi anasema kula, wanamwambia mimi sifanye nini?
Ali
Mimi sili. Hiyo ndio inatoka ndani ya nini sasa? Ni uchungu unatoka ndani ya nini? Ya moyo. Hauwezi hata kula hauwezi. Na ndio hata maombi ya kufunga huwa yanatakiwa yafanyike kwa mtindo huo. Unafunga, una mpango wa kufanya nini? Wa kula, maana kuna uchungu, chakula tena ufikirii. Leo watu wanafunga, halafu kama mtu anakula wanaanza kumpiga fimbo. Toka hapo wewe unakula kwa nini? Wewe umefunga sasa wewe kweli? Na mimi nakula sasa nini pia kuhusu nini? Toka hapa. Usipike hapa. Toka hapa. Sasa wewe umefunga wewe. Mbona hayo huyo aliyefiwa hata mkimletea nyama hapa, yeye afanye nini hapa? Yeye tayari maana ana uchungu, ana ibada ya moyoni, anaomboleza, hiyo ni ibada. Maombolezo ni nini? Ni ibada. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza soma hapo. 31 fungu la kwanza. Soma hapo.
31 linasema fungu la kwanza.
Samueli wa pili, soma tu wa pili 31, wa pili. 31. Soma hapo. Tuko makini habari hii.
Wa pili 31 haifiki.
Samueli wa kwanza 1. Samueli wa pili 1 fungu la kwanza. Samueli wa pili 1:1. Umefika hapo?
Ndio.
Soma sasa hapo.
Aya, Samueli wa pili 1:1 inasema, ikawa baada ya kufa kwake Sauli,
Ndio. Naam. Ikawa baada ya kufa kwake Sauli.
hapo Daudi aliporudi katika kuwaua Waamaleki, naye Daudi amekaa siku mbili katika Siklagi.
Naam. 11 fungu.
Ndipo Daudi akashika nguo zake akazirarua, na kadhalika watu wote waliokuwa pamoja naye wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli, na kwa ajili ya Yonathani mwanawe, na kwa ajili ya watu wa Bwana,
Ndio. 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 Wakalia. Ndio. Kwa ajili ya nani? Ya Sauli amekufa. Na kwa ajili ya Nathani. Ndio. Na kwa ajili ya watu wa nani? Wa Bwana, wameacha ukiwa. Maana amekufa nani? Kiongozi wao amekufa.
na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga.
Na kwa ajili ya nyumba ya nani? Ya Israeli. Maana wameanguka kwa upanga.
Naye Daudi akamwambia yule kijana,
Soma 17. Na kuendelea. 17 na kuendelea. Soma sasa hapo ndio kwa makini.
basi Daudi akamwombolezea Sauli
Basi Daudi akamwombolezea Sauli na Yonathani mwanawe maombolezo haya.
na Yonathani mwanawe maombolezo haya, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yashari.
Soma.
Akasema, wana wa Yuda na wafundishwe haya,
Akasema, sikia kwa makini hapa. Mpaka naambia nani na watu wa kanisa wafanye nini?
wafundishwe haya,
Wafundishwe haya. Daudi akaomboleza. Kuomboleza manake ni mtu analia huko anafanya nini? Anataja maneno fulani yaliyokuwa yakifanywa na nani sasa? Na huyo mtu aliyefariki. Na anasema watu wa Yuda wafundishwe haya, sio tu yaishie tu hapo. Wafundishwe haya, soma.
walio fahari yako, e Israeli, juu ya mahali pako palipoinuka wameuawa.
Walio fahari yako Israeli. Ndio, wameuawa. Wale walikuwa fahari wako na kuletea ufahari wameuawa. Soma.
Jinsi mashujaa walivyoanguka!
Jinsi mashujaa walivyoanguka.
Msihubiri mambo haya katika Gathi.
Sasa sikia kwa makini, msiyahubiri mambo haya katika nini? Gathi.
Gathi
Gathi ni kwa watu wa Wafilisti wasiotahiriwa, watu wa pagani. Sababu haya hizi habari msiitoe huko. Kama leo unaona kwenye mitandao jambo fulani likiwa la ajabu ajabu limetokea hapa nchini, sasa jamani, wasije wakaona Wakenya haya mambo. Sasa wanakwenda kuongea hii habari, wakiona Wakenya tumeisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakenya wenyewe na Wakenya na wenyewe hivyo hivyo huko. Jamani, wasione watu wa wapi na Tanzania tumeisha. Ndio hapa anasema msihubiri haya katika watu wa wapi?
wa Gathi.
Soma watu wa mataifa huko, soma.
Msiyatangaze katika njia za Ashkeloni.
Msiyatangaze katika miji ya wapi? Ashkeloni ni miji ya Gaza huko ya Wafilisti huko.
Ashkeloni.
Wasije wakashangilia binti za Wafilisti.
Wasije sasa, sikia kwa makini sasa hapa. Kuna mambo mawili hapa hivi. Wafilisti wakisikia Daudi amefanya Yonathani, yani Yonathani na Sauli amekufa, wao wanafanya nini?
Wanashangilia,
Wao wanashangilia. Lakini Israeli wao wanafanya nini?
wanalia.
Wanalia. Kwa nini wanashangilia? Maana ilikuwa ni adui yao wao. Sasa tunasema msiyatangaze haya kwa watu wa wapi? Wa Wafilisti wakisikia wanashangilia. Endelea kusoma.
Wasije wakashangilia binti za Wafilisti,
Wasije wakashangilia binti za Wafilisti, binti wasiomcha Mungu, wakasimanga.
binti za wasiotahiriwa wakasimanga.
Kama yeye yako wapi sasa? Hivyo wakasimanga. Soma.
Enyi milima ya Gilboa,
Enyi milima ya Gilboa, Gilboa ndipo alipofia Daudi nani Sauli.
visiwepo juu yenu umande
Daudi akatoa laana juu ya milima ile pasipo umande wala baraka yoyote ile.
wala mvua,
Yaani kwenye milima ya Gilboa, kwa sababu alifia hapo nani? Shujaa. Ile milima ikalaaniwa na Daudi kwamba milima ya Gilboa kuanzia leo
visiwepo juu yenu umande wala mvua wala mashamba ya matoleo.
hakuna baraka juu ya milima hiyo. Ile milima mpaka leo ni mikavu. Ukiangalia ile milima ya Gilboa mpaka leo ni mikavu. Ililaaniwa ile milima. Hakuna umande. Ni mikavu kama jangwa pale. Soma.
Maana ndipo ilipotupwa kwa aibu ngao ya shujaa,
Maana shujaa alifia mahali pale, ngao yake, upanga wake uliangukia mahali pale.
ngao yake Sauli, pasipo kutiwa mafuta.
Soma. Naam. Ndiyo, soma.
Kutoka kwa damu yao waliowaua, kutoka
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
kwa shahamu yao mashujaa, upinde wa Yonathani haukurudi nyuma,
Ndiyo. Sasa nataja alivyokuwa upinde wake kurudi nyuma mpaka 24, soma.
wala upanga wa Sauli haukurudi bure.
Ndiyo.
Sauli na Yonathani walipendwa na kupendeza
Sauli na Yonathani walipendwa na kupendezwa.
maishani, wala mautini hawakutengwa.
Ndiyo.
Walikuwa wepesi kuliko tai,
Walikuwa wepesi kuliko tai kwenye vita.
walikuwa hodari kuliko simba.
Ndiyo.
Enyi binti za Israeli, mlilieni, mlilieni huyo Sauli ambaye aliwavika mavazi mekundu kwa anasa,
Enyi binti za Israeli, mlilieni Sauli na aliwafanya pia mpendeze. Mlilieni, aliwavika mavazi mekundu kwa nini?
kwa anasa akazipamba nguo zenu dhahabu.
Kwa anasa. Ndiyo.
25.
Endelea kusoma.
Jinsi mashujaa walivyoanguka katikati ya vita.
Ndiyo.
Ee Yonathani, wewe umeuawa juu ya mahali pako palipoinuka.
Ndiyo. Ndiyo. Mpaka 27, soma.
Nimesikitika kwa ajili yako Yonathani ndugu yangu, ulikuwa ukinipendeza sana.
Nimesikitika kwa ajili yako ndugu yangu. Ndiyo. Hao hiyo ndio maana maombolezo. Anataja nini sasa? Ulikuwa ukinipendeza sana ndugu yangu. Nimesikitika sana upendo wako.
Upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kupita upendo wa wanawake.
Upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kuliko hata upendo wa wanawake wanavyopendana wanaume.
Jinsi mashujaa walivyoanguka na silaha za vita zilivyoangamia.
Jinsi mashujaa walivyoanguka na sasa vita. Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo nini sasa? Hiyo ndio inaitwa nini? Maombolezo. Sasa mimi leo watu wa kanisa wanawashangaa. Mtu amekufa, hata hujazika, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Hii imetoka wapi hiyo? Mzee wa kanisa, imetoka wapi? Imetoka wapi kwenye Biblia? Maana Luka ngapi?
Wanaenda kwamba tunaenda kwa imani, tunakufa kwa imani.
Eh? Luka kwa imani? Maliza 51. Mwanzo. Maliza Mwanzo 51 mahali pale. Mwanzo 51, malizia hapo Mwanzo 51. Mwanzo 51, malizia mahali pale. Malizia Mwanzo 51.
Mwanzo 50.
Mwanzo 50 fungu la kwanza.
Soma 50 fungu la kwanza.
Yusufu akamwangukia babaye usoni,
Yusufu akamwangukia babaye usoni, akamlilia, akambusu.
akamlilia, akambusu. Yusufu akawaagiza watumishi wake waganga kwamba wampake babaye dawa asioze.
Naam, waganga kwamba wampake baba yao nini dawa ila asije akaoza.
Waganga wakampaka dawa Israeli
Waganga wakampaka dawa sifanye nini Israeli ili asije akaoza.
asioze. Siku zake 40 zikaisha.
Naam. Sasa siku zake 40 zikaisha.
Maana hivyo hutimizwa siku za kupaka dawa.
Ndiyo.
Wamisri wakamlilia siku 70.
Wakamaliza siku ngapi?
Siku 70 wakamlilia.
Siku 70.
Siku za kumlilia zilipopita, Yusufu alisema na watu wa nyumba ya Farao akinena, kama nimeona neema machoni penu, tafadhalini mkaseme masikioni mwa Farao mkinena, baba yangu.
Ndiyo. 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 Atuishi tu mahali pa sio kwa makini hapa hivi. Yaani mtu amekufa hajazikwa. Wakaanza kwanza kufanya nini?
Kumlilia.
Wanamuombolezea. Amepakwa dawa.
Sawa, wamepaka dawa nini? Unajua teknolojia ya kupaka dawa mtu asije karibika yuko Misri. Na mpaka leo mafarao ukiangalia wako namna gani tu? Wako vile vile tu, yaani miaka 500 iliyopita, miaka mingi watu wamezikwa miaka 500 iliyopita. Ukiangalia wako namna gani tu? Wako vile vile. Kwa teknolojia ya kufanya nini? Kupaka dawa. Ilitokea kule nani? Misri kwa walikuwa na teknolojia hiyo. Unaona? Kwa hiyo Yakobo alipokufa akawaambia waganga wampake nini?
Wampake dawa.
Wampake dawa. Ila asije akafanya nini? Akaharibika. Waendelee kuomboleza. Sasa mimi unashangaa leo. Yaani mtu amekufa asubuhi, jioni amefanya nini? Jioni amezika. Hapa kama sisi ni watu wa Mungu hawakufanya nini? Hatuna matanga. Nyosha maelezo, sema sina hela za msiba. Usijifiche kwenye Ukristo. Ukristo hakuna Ukristo. Yaani Ukristo haufanyi nini? Hauagize mambo hayo. Nyosha maelezo kwa jamani, mimi sina matanga kwa sababu sina hela ya kuendesha nini? Msiba. Sasa leo wewe unajificha, jamani, sisi ni watu wa Mungu, hatuna msiba. Sasa watu wa Mungu ni hao hapo sasa. Siku ngapi? 70. Wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa Mungu kuliko Yusufu. Wewe ni mtu wa Mungu kuliko Yakobo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kulia huwa kupo. Sawa James sasa. Kulia kufanya nini? Kuna kuwepo. Hiyo sio mbwa. Huyo sio punda. Punda ndio afanye nini? Haliliwi. Kama Mungu alivyosema Yehoyakimu anasema kama nini? Kama punda hawatamlilia, hawatamuombolezea. Sawa? Kwa hiyo kulia ni haki. Wala sio yani ni wajibu, ni haki ya mtu. Mwache mtu alie, atanyamaza tu yeye mwenyewe, kishamaliza kuomboleza. Ni haki ya kufanya nini? Yaani ni haki hicho kitu kingine, yaani kiko hivyo. Wajaluo wanajua kuomboleza. Wajita wanajua kufanya nini? Kuomboleza. Wanyilamba ndio usiseme. Wakulia unajua? Watu wa Wakulia msema wanajua Wakulia? Wanajua pia? Pia wanajua, lakini watu wa mjini humu huko wanazika, huko wanaangalia Simba na Yanga. Wanaangalia na sasa mbona Musa amechelewa? Asante sana.